Mimi naitwa Frenki Mahimbali, ni naibu msajili mfawidhi wa Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi. Kimsingi hapa mahakamani palikuwa pana shauri, kuna shauri linaendelea, shauri la maombi namba 9 ya 2017 ambapo wahusika ni Nunu Muhusini Mkwata ambaye ni mwombaji na dhidi ya Asha Njema Muhanusi. Shauri hilo mwombaji Bibi Nunu Muhusini Mkwata anaomba kuruhusiwa kukata rufaa nje ya muda dhidi ya maamuzi ya Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Kinondoni ambayo ni shauri la ardhi namba 291 2016, na mwombaji anawakilishwa na kampuni ya kisheria inayoitwa Faithful Attorney Advocates, ambapo wakili wa huyo mleta maombi alijitambulisha kwa jina la Jeremiah Ragita. Na upande wa pili, yani wa mjibu maombi, ulikuwa unawakilishwa na wakili anayejitambulisha kwa jina la Gabriel Marius, anatokea kampuni ya kisheria inaitwa Common Law Chambers, na kwamba shauri hilo liliingia mahakamani siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 2017 kwa ajili ya usikilizwaji, na kwamba shauri hilo lilifunguliwa hapa mahakamani mnamo mwezi wa kwanza mwaka 2017. Mfunguaji wa hiyo kesi akiwa wakili huyo bwana Faith wa kutoka kampuni ya Faithful Attorney Advocates bwana Jeremiah Ragita. Na kuanzia mwanzo inaonekana huyu bwana Marius Gabriel wakili kutoka hiyo kampuni ya Common Law Chambers alimtilia shaka huyu bwana Jeremiah Ragita kama kweli ni wakili. Kwa hiyo akawa anakusanya ushahidi au maelezo ya kutosha na vielelezo kuhusiana na mwenzake kama kweli ni wakili. Kwa hiyo alichokifanya wakati kesi inaendelea, ilivyopangiwa tarehe, akajiridhisha kutoka kwenye ofisi ya chama cha mawakili Tanganyika TLS, endapo mwenzake amesajiliwa kama wakili. Alipokwenda kwenye ofisi ya TLS iko chama cha mawakili Tanganyika, hakuweza kuliona jina kama huyo wakili ni miongoni mwa mawakili katika na walio ni wanachama pia wa iko chama cha mawakili Tanganyika TLS. Ndipo alipoamua kwenda ofisi ya msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania ambayo kimsingi ndio anayeshika orodha ya mawakili wote Tanzania na leseni za kufanya kazi ya wakili inatoka katika ofisi ya msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Ndipo alipopeleka hilo jina kujiridhisha kama huyo wakili alisajiliwa mwaka gani na namba yake ya wakili ni namba ipi. Ndipo ofisi ya msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania ilimjibu Bwana Gabriel Marius kwamba Bwana Jeremiah Ragita sio miongoni mwa mawakili katika orodha ya mawakili ambao wamesajiliwa na ofisi ya msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Hiyo ilikuwa ni tarehe 16 Agasti mwaka huu wa 2017. Sasa shauri lilipofika mahakamani jana tarehe 8 mwezi wa 11, bwana wakili msomi bwana Marius huyo Gabriel alitoa hoja kwa Mheshimiwa Jaji Makuru ambaye ndio anayesikiliza hiyo kesi kwamba kabla hiyo kesi haijaendelea anapenda kutoa hoja kwamba ana wasiwasi juu ya uwakili wa Bwana Jeremiah Ragita. Kwa hiyo akaiomba mahakama impe nafasi Bwana Jeremiah Ragita ajieleze mbele ya mahakama kama yeye ni wakili, alipata lini uwakili, na ipi namba yake. Na baada ya Mheshimiwa Jaji kuelezwa hayo na kwamba Bwana Gabriel Maros kutoka kampuni hiyo ya sheria ya Common Law Chambers alielezea mahakama zaidi kwamba ana vielelezo kutoka ofisi ya TLS na ofisi ya msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuhusiana na maelezo aliyopata kwamba huyu mtu sio wakili. Na ndipo huyo Bwana Jeremiah Ragita kutoka kampuni ya sheria aliyejitambulisha kama Faithful Attorneys Advocates akakiri kwamba yeye sio wakili na akaomba msamaha kwamba mahakama imsamehe kwamba yeye alikuwa tu anapambana na hali yake. Basi kwa kuwa sasa uthibitisho ulikuwa ni mwingi au maelezo mengi kutoka kwa Bwana Maros Gabriel, tukaona hilo swala sasa ni zito na kwamba situchukue hatua, na Mheshimiwa Jaji akaelekeza kwamba tulifikishe hilo swala polisi kwa hatua zaidi za kisheria, na ndipo tulipochukua hizo hatua kwa kumpeleka kituo kikuu cha polisi, yani Central Polisi hapa, na kwenda kupeleka hizo tuhuma kwamba huyu mtu alijifanya kuwa wakili wakati sio wakili. Kwanza mteja yeye ndo ameathirika zaidi, ambaye amekuwa akipata hizo huduma za kiwakili kutoka kwa huyo wakili feki, kwa sababu sio wakili. Kwa hiyo basi chote alichokisema huyo wakili mahakamani manake ni ubatili. Kwa hiyo hakitokuwa tena na nguvu na kitabatilika, kitabatilishwa na mteja yeye sasa kwa kuwa sasa huyo mtu sio wakili, manake ana fursa ya kisheria ya kuweza kupeleka malalamiko yake mahakamani, kufungua kesi kwamba kuna mtu amemtapeli, kwamba amejifanya kuwa wakili na yeye akamtoza tozo na akamlipa, akajipatia fedha katika hiyo sura ya wakili wakati sio wakili. Kwa hiyo ilikuwa ni utapeli. Kwa hiyo nafikiri ina sura mbili. Kwanza moja ya kijinai, lakini pia ya kimadai, kwa maana kwamba mtu huyo mlalamikaji au huyo mteja ambaye amepata hiyo hasara ya huduma, maana ana haki ya kwenda kudai mahakamani kwamba kuweza kupata fidia ya athari alizozipata kutoka kwa huyo wakili ambaye amejifanya kuwa ni wakili wakati ni feki. Kwa hatua iliyofikia hakuna anaweza tu akabadilisha wakili tu mwingine alafu ikaendelea kuanzia pale, kwa sababu hakuna mwenendo haukuwa umefika mbali sana na kuna hoja za kisheria ambazo zilikuwa zimekwisha andikwa ambazo zitapelekea labda kubatilika, isipokuwa ilikuwa tu ndio ilikuwa inataka kuanza kusikilizwa hayo maombi yenyewe. Kwa hiyo kitachofanyika ni kwamba akibadilisha tu wakili anaweza kaendelea kushauri yake ikaendelea kuwepo mahakamani. Kwa mahakamani, kwa ofisi hii, kwa kipindi hichi ambacho mimi nimehudumu hapa, hilo ndio tukio la kwanza. Hili ndio tukio la kwanza. Kwa hiyo sifahamu matukio mengine yaliyopita na sifahamu pia uzito wa tatizo hili kwa mahakama ya Tanzania ni kubwa kiasi gani, lakini basi walau kwa mahakama hii kuu Divisheni ya Ardhi, hili ndio tukio la kwanza ambalo tumeweza kulirekodi kwamba tumekutana na wakili feki. Ni sahihi kwamba imetutia doa hili jambo, imetia doa mahakama, lakini basi tumelifikisha katika uongozi wa juu ya management ya mahakama na wanaifanyia kazi, na miongoni mwa mikakati ambayo ilikuwa inazungumzwa na hiyo management ya juu ya mahakama ni pamoja na kutoa vitambulisho maalum kwa mawakili wote ambao watakuwa wanasajiliwa na wale ambao watakuwa wana leseni zao, basi kila mwanzo wa mwaka zitakuwa wakati zinauishwa zile leseni zao, tumeambiwa na uongozi wa juu wa mahakama kwamba watakuwa sasa wanatoa na zile vitambulisho ambavyo ni electronic na scannable. Wakati unaingia mahakamani utakuwa kuna mashine maalum ambazo zinategemea kufungwa sasa. Kati kabla mtu ajaenda kutoa huduma hiyo ya kiwakili kwa jaji au kwa hakimu, ni kwamba basi kwanza ile kitambulisho kitakuwa scanned ili kuweza kujiridhisha kwamba ni kitambulisho sahihi na kwamba aliyobeba ni muhusika hicho kitambulisho. Kwa hiyo tunategemea kwa siku za usoni, hasa kuanzia mwaka 2018, kama hiyo mipango itatekelezeka na kama mahakama inavyokusudia, tunategemea na tunaamini kwamba ulaghai huo au mbinu hizo za mawakili feki tunaweza tukadhibiti. Huduma za kiwakili ni tofauti na huduma zingine. Japo mawakili wanafanya kazi ina sura ya kibiashara, lakini kisheria ndio tunaamini kwamba huduma za uwakili sio biashara, isipokuwa ni za kihuduma, na kwamba wakili hawezi akatoa tangazo kwenye vyombo vya habari akisema mimi ni wakili maarufu, nimebobea katika masuala haya, kwa hiyo na kwamba siwezi kushindwa kesi, akaitia wateja kwake, ni tofauti. Isipokuwa tu ni kwamba ofisi za mawakili zina mabango yamebandikwa ambazo zinaeleza walau kwa kiasi kwamba hapa kuna wakili ambayo ni anafanya kazi za wakili. Na bahati nzuri sasa hivi ni kwamba mawakili wana specialization. Kuna wengine wana wataalamu wa tax law, kuna wengine wataalamu wa banking, kuna wengine wataalamu wa masuala ya katiba, na wengine wataalamu wa masuala ya haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo basi wamebobea, kuna ubobezi. Kwa hiyo bahati nzuri kinachoweza kufanyika sasa ni kwamba wakili walau wanaweza akasema kwamba yeye ni mbobezi katika masuala gani katika hizo sheria, katika bango lake la uwakili. Lakini tunachoweza kuasa wananchi ni kwamba kwa kuwa sasa vitendo vya ulaghai na udanganyifu vimekuwa vingi kwenye huduma hizi za sheria, tungeshauri kwamba kuna kampuni za kisheria ambazo zinafahamika, lakini wangeweza kwenda pia kwenye ofisi za TLS, ile chama cha mawakili Tanganyika, kuweza kupata full details au address za mawakili ambao wanafanya kazi. Lakini kwa uhakika kabisa wanaweza wakatembelea ofisi ya msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania, ambaye yeye ndiye ana orodha ya mawakili wote Tanzania, wale ambao wako hai kiutendaji, lakini pia ambao wamesajiliwa na wanafanya hizo kazi.